Odi. Wenyewe.
Karibu. Ah!
Mjomba.
Mkwe huyo.
Mjomba bwana leo.
Habari za siku?
Salama bwana mjomba, shikamoo.
Ah, marhaba. Naona umepotea njia toka tulipokupa jiko lile. Basi umeondoka umetupa jongoo na mti wake mjomba.
Unajua tena mambo ya mihangaiko hangaiko hapa na pale mjomba. Sema leo nikasema ngoja nitie mguu hapa kwako. Nina jambo langu kidogo nataka tu unisaidie kidogo mjomba.
Ah, basi hakuna shida, hebu karibu tuketi hapa niweze kukusikiliza jambo lako na namna ya kwenda kulishughulikia.
Sawa sawa.
Karibu.
Asante, shukrani sana. Mimi nishakaribia nyumbani hapa.
Ehe, nakusikiliza mkwe.
Sawa mjomba bwana. Ni story ndefu kidogo ila ni kuhusiana na mwanao bwana, mke wangu yule Feti. Feti bwana, leo ni siku ya tatu nadhani kama sio ya nne. Mimi na yeye tulitofautiana kidogo. Sasa tulivyotofautiana nyumbani katoka. Umeona, na alivyokwenda sipafahamu, sijui yani imekuwaje. Nikasema make nimemtafuta sana kwa marafiki zake wapi, sijaweza kumuona. Nikasema ngoja labda nifike kwako kidogo, naweza nikapata msaada wote, pengine alifika huku hivyo mjomba.
Ah, ina maana mwenzio hayupo nyumbani?
Ndiyo mjomba.
Kwa hiyo mmetiana mangumi, mwenzio kaondoka. Ama kuna tatizo gani? Unajua mimi hapa mimi sijakupata, unaniambia tu kaondoka, katoka, hayupo. Hebu niweke sawa hapa ili nijue kwamba maanake hapa hayupo wala mimi sijamuona, na hata angefika hapa nisingekubali awepo hapa, ningemwambia kwanza rudi kule, kwa sababu kama unakuja hapa uwe na ruksa maalum ama uwe na utaratibu maalum, lakini sio tu kujijiajia. Hebu nieleze kwa undani kabisa kulikoni.
Unajua mjomba, mimi na mke wangu ni matatizo ya hapa na pale, si unajua sisi binadamu, ila yani kilichomfanya aondoke nyumbani, mimi kusema ukweli, kitovu kikubwa kilichofanya aondoke sikijui, ila tu aliondoka nyumbani. Ni hiyo siku nimetoka mishemishe, si unajua tena kwenye mapambano, nimefika nyumbani kakasirika tu from nowhere, sijui nini kimemtokea, akaniambia bwana, mimi natoka naondoka, sijui nimekuchoka na mambo yako, kaondoka. Mimi sasa moja kwa moja nikajua hawezi kukimbia sehemu nyingine, pengine labda kaja nyumbani. Mimi nikajua labda itakuwa nimemuudhi, nikija hapa naweza tukaongea labda tukayamaliza. Sasa unaponiambia pia tena huku hajafika, unazidi kuniumiza akili zaidi mjomba.
Hapa na mimi kidogo pananifikirisha, kwa sababu kweli hapa ndo kwao, hapa ndo nyumbani, na angeweza kuja hapa na akafika hapa. Lakini wewe baada ya kuona kwamba siku nne zote hizi ameadimika, umechukua hatua za kumtafuta kwa marafiki zake. Lakini huyu binadamu, je, umetoa taarifa kwenye serikali, polisi? Isije kawa kuna mahali pengine dunia hii na mambo mengi, labda akapata ajali, labda imekuwa hivi na hivi.
Hapana, polisi, serikali za mitaa, hilo sikulifikiria sana, kwa sababu sikulichukulia kwa ukubwa wa namna hiyo. Na mimi nilijua yule pale ni mtu mzima, nikajua kama ni makosa ya kawaida mimi na yeye kukoseana, pengine moja kwa moja atakuja kwako. Umeona, nilijua maana mimi kwa nilipojua hatakuwa na sehemu nyingine ya kwenda zaidi ya nyumbani, ndio maana nikaamua kufika hapa.
Basi mko usiwe na wasiwasi, unajua mjomba ni mama, na mimi hapa ndio mkuu wa familia na ukoo. Mimi simu yangu moja tu, huyu atafika hapa na tutapata wasaa wa kulizungumza. Kama hajapata haya madhila mengine, mimi naamini nitampigia simu, atakuja hapa, nitakuita na wewe niwape nafasi ya kuwasikiliza, nijue tatizo lenu na tuweze kuliyashughulikia.
Sawa mjomba, mi nadhani kwa ukifanya hivyo utakuwa umenisaidia sana, kwa maana We nilifikiria nikajua we ndo mtu mzima unaweza ukanisaidia, na kama ningemkuta ingekuwa ni vizuri, ila kwa kuwa pia hapa hajafika. Sasa mjomba bwana, mimi nilikuwa nakuomba niondoke bwana, ila swala langu nilikuwa naomba ulifanyie sana kazi mjomba.
Mjomba usiwe na wasiwasi.
Sawa.
Jomba hili linakwenda kuisha.
Sawa.
Wala usiwe mnyonge hivi. Hata riziki itakuwa ipatikaniki. Mjomba, tafuta hela mjomba.
Sawa mjomba.
Mjomba.
Haya bwana mjomba, kwa hiyo.
Haya bwana, tafuta hela mjomba.
Sawa.
Ili itakaa sawa. Lazima tuishi nao kwa akili, sio kuishi nao kwenye moyo. Hawa kuishi nao kwa akili hawa. Hapo tayari tena. Mjomba hapa mjomba. Kama ndoa yenyewe haijajibu mara. Mimi ni msevu nani mjomba huyu naye bwana mjomba. Simu zenyewe hatupigiani mara nyingi nyingi. Mjomba.
Halo mjomba. Shikamoo.
Marahaba mjomba, hamjambo?
Mi mzima.
Mjomba unanitia wasiwasi, simu zimekuwa nyingi. Kuna nini huko?
Sasa na mimi mwenyewe nilikuwa nakuja huko huko.
Basi. Kama unakuja basi limekuwa jambo jepesi. Maana na mimi tayari nikwambie bwana, nakuita hapa nyumbani, kuna jambo kidogo la kuliweka sawa.
Basi sawa. Ngoja basi nije tuje kuongea huko huko.
Basi sitoki mimi nakusubiri. Manake moja ya majukumu haya kuhakikisha tunaweka mambo katika njia yakae sawa sawa. Ndio bwana. Tunagusa, tunaachia, tunakwenda kwao. Basi hakuna shida mjomba. Asante sana.
Maumivu ya mapenzi yanatesa, kukupenda wewe kwangu isikosa. Moyo wangu umekufa kwako, basi usinipe tabu, taniua mwenzako.
Mjomba. Mjomba. Mjomba.
Karibu sana mjomba.
Asante, shikamoo.
Marhaba. Unajua ukiwa unatunza mazingira na kupanda panda miti, basi kwenye kibaraza kama hiki upepo kinakuwa kizuri. Na kama vile nimekula kiugali changu cha dona pale na kukua kenyewe. Unajua mimi nafuga fuga mjomba. Mjomba karibu sana mjomba. Karibu, karibu, karibu.
Asante, mimi nimekaribia. Umeniita?
Ni kweli kabisa nimekuita kwa sababu mwenzio amefika. Kilio sijui nini, umeondoka, umetoka, mna ugomvi, ulipo hapa juu isi kafika polisi. Alipontisha hasa aliposema kafika mochwari. Nikasema hapa usingepokea simu ujue mimi niko nainua hapa. Kama sio Mloganzila ujue Muhimbili. Kuna nini mjomba?
Kachanganyikiwa huyu.
Hey, yaani mjomba kumbe umetuletea chizi wewe.
Yaani mjomba, yule mwanaume huwezi amini toka alivyonitoa hapa. Hata nyama sijawahi kuigusa. Hata ile harufu yake sijawahi kuisikia zaidi kwa rafiki yangu, kwa majirani. Yaani kila siku tembele, dagaa. Basi tufanya kazi, kazi yenyewe akienda akirudi anarudi na buku na 2000. Saa nyingine mimi ndo mpaka namlisha chakula mule ndani.
Hapo mimi mjomba unanichanganya. Kwani wakati unamleta kwetu ule alikuwa anafanya kazi wapi? Alikuwa na shilingi ngapi? Yaani mimi najua hapa swala la hela sawa linahitajika kwenye mapenzi, lakini alikuwa na kiasi gani? Mpaka wewe ukasema Upao ukamleta hapa, yani tatizo hili halikuwepo ndo limeanza sasa hivi.
Bwana mjomba, mimi ndo hivyo.
Mjomba wewe sasa mimi naona kama unataka kunivua nguo kwa sababu swala hili ni ndoa, unajua. Sio mmechukuana chukuana. Hii ijue ni ndoa. Sasa kwa utaratibu huu unaofanya, haya sasa kaja hapa sasa anadai mahali yake. Tunafanyaje? Mjomba nisikilize. Huu mwenendo unaokwenda nao sio. Wewe usikii watu wanavouana? Haya, kazunguka zunguka ukakuona umekaa mahali kashika panga lake liko kiunoni, kichwani. Hujapoteza maisha.
Nimepoteza.
Kama unaona utaratibu wake, fuata njia nzuri. Kama humtaki, hatukulazimishi watu, hata Mungu mwenyewe amesema kwamba sio lazima tu muishiishi. Ukiona mambo hayaendi, basi kuna utaratibu wa kukaa sawa. Lakini wewe ukiondoa kienyeji yenyeji, umeenda kwa huyo mwingine ama kwa huyo mwingine, umefia kule. Hujamtia matatizoni mwenzio.
Mimi sijaenda kwa mtu yoyote, nipo kwa rafiki yangu.
Upo kwa rafiki yako mjomba.
Ndio.
Hasa mjomba, upo kwa rafiki yako mjomba. Mjomba ungae hivi wewe uko kwa rafiki yako mjomba.
Mjomba, ni kweli.
Kwa kweli upo kwa rafiki yako namna hii mjomba.
Mjomba naye ushaanza.
Manake watu wanasema kipindi hiki cha uchaguzi hapa jimbo watu wameona liko wazi mjomba. Sasa wanahudumia. Lakini mjomba wanaweka ndwano hawa, wakikuvua mjomba hawa wanakuacha njia panda. Sasa nimekusikia, lakini mwenzio naye nimemsikia.
Kumbe alikuja hapa.
Raha ya kikao, akae hapa, ukae hapa, ni wasikilizeni wote wawili. Umeelewa? Kesho saa 4 tutakutana hapa kwangu, nijue mbivu mbichi. Kama limeisha nijue limeisha na limeishaje. Na kama mnarudi basi mwende mkaanze maisha mapya mjomba. Unasemaje?
Mimi bwana, mimi mjomba si.
Wewe unanielewa mimi? Kesho hapa saa 4 hatubishani. Mjomba nishakata shauri. Kesho saa 4 nampigia na huyu simu, mje hapa. Nikusikie wewe, nimsikie ye. Kama mnamwagana nijue mnamwagana, kama mnaungana nijue maisha yanaendelea. Hii ni hali za mpito tu. Wanaume wanapitia changamoto lakini baadaye anakaa sawa. We siku moja awe na gorofa, siku moja awe na gari. We kuweza. Saa 4 kesho. Kama umeamua kulala hapa hapa, chumba kipo hapa. Saa 4 kesho hapa anakuja hapa, tunaizungumza. Na kama una hoja yako nyingine mjomba, ninongoneze, nijue nasimama nalo vipi. Sasa kama umekuja na sadaka unafikiri tunazungumza mjomba.
Basi sawa mjomba.
Mjomba, basi uamuzi ni wewe. Kama unalala hapa, aka kafanye usafi kwenye chumba chako. Si umetoka hapo bwana. Na mimi sijakipangisha, maana hizi ndoa za vijana hizi unaweza ukapangisha leo kesho limerudi. Kwa hiyo tutaangalia angalia utaangalia. Lakini kama unasema unazunguka zunguka, basi hakuna tabu.
Basi mimi ngoja niende kidogo kwa rafiki yangu maana sikumpata alipo.
Aha. Rafiki yako eh? Mjomba, rafiki yako mjomba.
Ndio.
Haya mjomba.
Kwa hiyo mjomba,
Msisitizo huo umeenda huo umelala saa 4.
wewe naye tena. Haya. Bye mjomba.
Ila kama kuna swadaka huko naweka sawa vitu mjomba.
Ila mjomba. Wewe tena.
Kata mti, panda mti.
Basi ngoja nikupe la soda maana ila sitaki sasa usumbufu. So naondoka hapa naanza tena mimi sitaki.
Mjomba, hata kutambika ndio unatambika. Pepa mizimu na igone. Ngepata wajomba 10.
Sema kelele sitaki. Sasa mjomba, nini tena? Mbona una shukrani? Haikutoshi?
Imeisha. Tufanyaje sasa mjomba, na wewe ndo umejaliwa kama uko uliko kweli.
Unasema nimrudie wewe mwenye kupiga matembele sio na nini? Buku wenyewe hana.
Yaani lakini kwa sababu hii mpya imetoka benki, inawezekana kuna namna nyingi. Basi mimi nitasimamia mambo yako, sijali.
Haya bye. La mjomba bwana.
Jamani.
Vipi ndugu yangu, mbona kodi unazungusha ndugu yangu?
Da, ndugu yangu, hata salamu.
Mambo mengi mjomba wangu.
Sawa ndugu yangu. Sawa, lakini nilikuwa naomba tuvumiliane kidogo. Nilikuwa na matatizo ndugu yangu.
Tuvumiliane. Kati ya hizi siku mbili hizi tatu mimi nitarekebisha mambo yako.
Nimekuvumilia sana ndugu yangu. Shida ujue nini? Mimi mbona ile nyumba? Nimetumia shida sana kwenye kuijenga ile. Kwa hiyo sana ninavyoona wapangaji wangu mnanizungusha, da, inanikata.
Sawa, naelewa hiyo.
Sasa sikia. Mimi nakupa wiki moja, ambayo wiki na siku 7.
Ndio maana nimekwambiaje? Wiki moja yenyewe inawezekana ifike. Ndio maana nimekwambia kati ya hizi siku tatu hizi kuna mchongo na usikilizia, mimi hela yako nitakurekebishia ndugu yangu.
Sawa ndugu yangu, mimi nimekuelewa, ila mimi nakupa wiki moja, ndani ya siku 7 hela yangu niipate.
Sawa, sawa. Hilo ndugu yangu, ondoa shaka kabisa. Ondoa shaka.
Sisi tuko na wabaya bwana ndugu yangu.
Sawa, hamna shida.
Hamna noma.
Poa.
Rafiki yangu Lati. Yalonikuta huko ni makubwa shoga yangu.
Yapi hayo?
Si mjomba alinipigia simu, kumbe yule boy alienda kule.
Kafata nini sasa?
Yaani hata aibu haoni yani. Alafu sasa cha ajabu, mjomba mwenyewe yuko, yaani mjomba mwenyewe yuko upande wangu mimi.
Kwa hiyo ikawaje?
Japo kidogo, yani anakale kauluma fulani hivi kakumuona yule kijana.
Huruma ya nini?
Oh, mimi naitisha kikao, wote wawili mje, sijui na nini na nini. Ah, jamaa
Kikao lini Feti ndugu yangu?
ni kesho.
Mbona mambo yanakuwa mazito tena? Aya, mjomba wako utamwambia nini?
Yaani mimi hapa hata sielewi.
Yule mume wako. Aya, huyo bwana wako. Aya, na wewe ndo umesema kwa mjomba wako upo kwa bwana wako au?
Nimwambie nipo kwa rafiki yangu. Ila sasa kama kashtuka hivyo, mbona unang'aa sijui na nini mara, yani mambo mengi, yani yule mjomba hapana. Ah,
Mbona mtihani sasa ndugu yangu? Kwa utafanyaje Feti? Maana ngoma ishakuwa ngumu hiyo.
mimi hapa cha kufanya sawa, nakubali, lakini sasa katika kukubali hata sielewi.
Basi jaribu hapo mbele ya mjomba wako, jaribu kuomba talaka. Sasa mimi mwanaume simtaki, anipe tu talaka yangu niondoke. Shida iko wapi?
Basi sawa, mimi nitajaribu.
Jaribu hivyo, msikize mjomba wako. Kama akisema ndio hivyo, hataki tena mume wako atoe talaka, haya basi. Wanaume wengine ila ving'ang'a wenzangu. Utasema unataka talaka, hataki kukupa talaka. Utafanyaje Feti?
Mimi asiponipa talaka basi, ila mimi Abdul ndo nishampenda.
Ndio hapo sawa maneno yako, yule mmeo.
Mimi namchukia.
Tutawasiliana shoga yangu, utaniambia itakavyokuwa shoga.
Poa, ila mimi nitaact kama Pele vile.
Haya shoga yangu, nakuaminia.
Haya, bye.
Haya poa, bye. Mume wangu vipi?
Ah, wewe acha tu mke wangu. Si nimekutana tena na yule jamaa aliyekuja juzi. Anataka kodi yake.
Ehe, ikawaje?
Ndio hivyo, habari yake ni ile ile. Jamaa anataka kodi yake. Ah, lakini leo naona kaja kivingine kabisa. Ishe.
Kwa mume wangu tutafanyaje?
Lakini nilimwahidi kwamba bwana anivumilie tu kwa hizi siku mbili tatu, nikipata hela yake nitampa.
Sasa je, hiyo hela inaokeka kupatikana hizo siku mbili tatu? Unamwahidi mtu anakuja hapa kama kawaida yake, anakuja hapa. Tutazalilika, tutafanya nini?
Lakini mke wangu mimi hayo tu niliongea kutokana na kwamba yule jamaa, yani kwa nani situation anaingia nayo, nimeona tu nijitetee kwa hizi siku mbili tatu, lakini ukiangalia kwa hali nilionayo ni hali mbaya. Sina tena hicho kiasi cha pesa ambacho nitaweza kumpa yule jamaa.
Kwa tutafanyaje mume wangu? Kwa hali hiyo tutafanya nini sasa?
Lakini usijali, kuna mchongo na usikilizia kwa kuna mtu naongea naye. Na hakika nitaweza kukurekebishia mazingira yako na
Kujitahidi mume wangu, sisi tukazalilika mtaani hapa. Unajua mtaa wenyewe tutazalilika mume wangu, tutaenda wapi?
usijali mke wangu. Ondoa shaka.
Sasa jitahidi mume wangu. Unajua yani hizi nyumba za watu ndio hivyo.
Sawa, ondoa shaka mke wangu, hilo itaisha tu.
Basi usiwe mnyonge hivyo. Tafuta hiyo mambo yataisha, usiwe mnyonge hivyo.
Lazima niongee unyonge mke wangu, wewe sawa nao. Wewe sawa ni pesa. Mke wangu, lakini nakuahidi wewe usijali, mambo yote yatakaa sawa.
Haya mume wangu, jitahidi basi.
Sawa, hamna shida.
Ingia.
Sawa mjomba.
Mjomba, karibu mjomba.
Ah, shukrani sana.
Naona unakwenda na time kweli kweli.
Si unajua tena mambo yetu haya.
Karibu kae bwana.
Ah, shukrani sana mjomba.
Saa 4 kasoro dakika 1.
Ah, nazingatia mjomba, shikamoo.
Marhaba. Karibu sana.
Ah, shukrani sana.
Feti.
Abe.
Haya haya haya. Kumekucha huko. Karibu. Mimi nimekuita hapa Feti baada ya kupokea malalamiko kutoka kwa mwenzio ya kwamba kuna siku ya 4 ya 5 hauko nyumbani na haelewi uko wapi na unafanya nini. Sasa nikasema niwape nafasi aweze kuzungumza nimsikie, uzungumze na wewe niwasikie. Jamani, hata vijiko vikikaa mahali vinafanyaje? Vinagongana. Lakini muhimu namna gani mnamaliza matatizo yenu. Kwa sababu gani? Yaani kitendo cha kukubaliana nyie mkawa kwenye mahusiano mkaingia kwenye ndoa, manake mko tayari kubebeana mizigo yenu, mko tayari kuchukuliana mizigo yenu, na mengine haya mnayamaliza ndani. Yale makubwa makubwa ndio yanatufikia sisi. Mjomba, hebu karibu bwana nikusikie, kuna nini huko kwenu?
Naam. Ah, mimi mjomba, kwanza awali ya yote nashukuru sana kwa kufanyia kazi swala langu nilokuambia na kumuita mwenzangu hapa ili niweze kuongea naye. Mjomba, kusema ukweli mimi nikisema nipewe nafasi ya kuongea sababu na chanzo kilichofanya mwenzangu aondoke nyumbani, mimi nakuwa simuelewi. Labda kwa kuwa upo hapa wewe na yeye yupo, anaweza akasema nilipofeli, labda nilipokosea, nimekosea wapi, ili na mimi niweze kujua.
Mjomba, mtu mwenye hela yenyewe hana, kipato chake ni kidogo. Hakikidhi mahitaji pale nyumbani. Mimi kama ndio talaka yangu anipe tu.
Sasa kwa sababu mimi nimewaita kwa ajili ya kusuluhisha haya mambo, lakini wewe bwana, wewe nisikilize. Kama mwenzio anataka kufanya kazi, kwani usimruhusu afanye kazi ili kwamba mchangie maendeleo yenu? Na wewe kwa nini usitafute hela? Kwa nini usitafute kazi? Tena sasa hivi wenzio wanatafuta hela nyingi, mane panatafuta dola. Wewe kwa nini unakaa kinyonge nyonge namna hiyo? Mapenzi hayaliliwi bwana. Tafuta hela hapa hapa, kila kitu kitakaa sawa. Sasa mjomba, mimi nasema hivi, hili shauri limekuwa jepesi na ndio shauri la kwanza limekuja kwangu. Ehe. Sasa naamua hivi, wewe na mwenzio mnarudi kwenu, ili limeisha, mkayajenge. Akuruhusu ufanye kazi na huyo akatafute kazi. Kama kuna lingine likija, tutalipokea katika utaratibu mwingine. Umeelewa?
Lakini mimi mjomba, mimi jamani. Ah.
Mjomba, mimi nani?
Mjomba, pale nimeondoka kwa aibu, hata sura yangu hata sijui yani sijui
Basi hata usitie shaka, wewe rudi pale. Kama kuna matatizo, kama kuna jambo lolote mjomba, utakuja tutayaweka sawa mjomba. Lakini katika hili kwanza urejee kwenye ndoa yako. Hii mjomba ni ndoa, sio mmechukuana chukuana. Ukija hapa tuone karatasi, uone kithibitisho, tuone hiki mjomba. Lakini hivi ulivyofanya, huyu bwana kwamba akisimama nalo kidete hili, atataka mahali zake, atataka nini, atataka nini. Umeelewa mjomba?
Sawa mjomba, haina shida, mimi nitafanyia kazi yote ulioniambia na nimeshamsikia na mwenzangu, nitalipambania hilo. Basi shukrani sana mjomba.
Pamoja sana mjomba.
Sawa.
Nyosha bwana, wewe ndio kichwa.
Mjomba.
Haya, mimi nawatakia kila la heri eh.
Sawa.
Ah, mjomba. Mjomba umesahau mjomba. Najua tena mimi roho yangu naweza nikafungua mjomba. Nikakuta minoti mjomba.
Asante.
Haya, mwende.
Hebu tuachane nayo. Sikia. Mimi kuna sehemu nataka niende hapo mara moja, kuna mzigo wangu niliuacha. Wewe tangulia nyumbani, mimi nakuja.
Basi uje mamangu.
Nakuja mpenzi wangu bana.
Sawa, nakupenda
Kwangu isiyokosa, moyo wangu umekufa kwako, basi usinipe tabu, taniua mwenzako. Moyo wangu umekufa kwako, basi usinipe.
Shem. Shem. Samani. Shem mama.
Moyo wangu umekufa kwako, basi usinipe tabu,
Shushonge na mume wangu kasema atakupa.
Sijakuitia hicho.
Ila
Sikia nikwambie. Samani. Unajua Shem, mimi nakupenda sana. Alafu kuhusu swala la kodi mimi nishaongea sana mume wako. Nimeongea naye, nimempa wiki moja anipe pesa yangu. Ila ndani ya wiki moja asiponipa pesa yangu maana yake pale mtaama. Alafu sasa mimi nimekaa chini nimefikiria muda mwingi sana nakuhitaji. Alafu nimeona huu ndio wasaa mzuri kwa sababu nimekuona umepita, alafu nimeona ni bora nikwambie tu ukweli. Nakupenda Shem.
kwa hiyo kwa sababu unatudai kodi ya nyumba, kwa sababu mume wangu maskini, ndio unatumia yani kama njia ya kunitongoza ya kunitaka, si ndio?
Hapana.
Ehe, ila
Simaanishi hivyo. Kikubwa ninachokiongelea hapa ni mimi nakupenda wewe.
basi sawa, nitakupa jibu lako.
Okay, fine.
basi usinipe tabu, taniua mwenzako.
Alafu usio unapenda kunisimamisha simamisha barabarani. Ni mke wa mtu mimi, sawa?
Moyo wangu umekufa kwako, basi usinipe tabu, taniua mwenzako. Maumivu ya mapenzi yanatesa, kukupenda wewe kwangu isiyokosa.
Nisubiri hapo. Pole. Mambo mzima wewe?
Poa.
Da, kuna kitu nakitafuta hapa, sijui utakuwa umenionea sister.
Kitu gani hicho?
Hebu ngoja niangalie.
Wewe kaka vipi?
Naangalia tu, kuna kitu nimeibiwa, ndio maana umenikuta na mawazo kibao.
Kitu gani?
Naangalia tu sister wangu.
Wewe kaka vipi kwani?
Sister, nimeomba, naangalia tu, sijatumia nguvu sister. Naangalia tu, naomba. Ushawapi mara moja? Oh, namcheki mshikaji mwanangu, kuna mtu namcheki mara moja nakuja sister.